Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli yetu hii ya Dimmo TV, chaneli ambayo imekuwa ikikuletea madarasa ya namna mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitapenda kukuelezea faida inayopatikana juu ya kuwashirikisha watoto yatima katika jambo lako zito ili liweze kuwa jepesi. Washirikishe watoto yatima katika jambo lako zito ili kupatikanike wepesi. Kuna faida kubwa sana ya kuweza kuipata iwapo utakapokuwa umeweza kuwashirikisha watoto yatima katika jambo lako, katika tatizo lako, katika changamoto yoyote ambayo uliyokuwa nayo, ili uweze kupata wepesi wa kuweza kulitatua hilo swala gumu ambalo ulilokuwa nalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kupitia baraka za watoto yatima. Hivyo nitakuelezea kwa uchache juu ya faida hii kwa kuweza kuwashirikisha watoto yatima juu ya mambo mbalimbali ambayo yanakukabili ili upate wepesi. Kuna namna nyingi sana za kuweza kuwashirikisha hawa watoto yatima ili uweze kufanikiwa jambo lako. Kuna namna nyingi au kuna namna mbalimbali. Sawa? Na watoto yatima katika kuwashirikisha jambo lolote lile katika tiba zetu hizi au katika masuala yetu haya ya mambo ya asili, basi kuna idadi ya uchukuzi kwa watoto hao. Inapendeza sana idadi hizi zikazingatiwa kwamba inatengeneza kitu ambacho kinakufanya kuweza kukamilisha swala lako kwa wepesi zaidi, bimaana inapatikanika kubli ndani yake. Itapendeza zaidi kwa kuchukua idadi ya watoto yatima ambao wasiogawanyika kwa namba mbili, bimaana kwamba unaweza ukachukua mtoto yatima mmoja, ukachukua watatu, ukachukua saba, ukachukua 9, 11 na kuweza kuendelea huko mbele. Umeona, inakuwa inapendeza sana sana sana. Kwa kama wewe labda una uwezo mzuri, basi unaweza ukachukua watoto kuanzia hata 7, inakuwa inapendeza zaidi. Na katika miongoni mwa hao watoto 7, unahakikisha kwamba watoto 4 wanakuwa ni wa kike, alafu watoto 3 wanakuwa ni wa kiume. Kuna maana gani ya kuweza kuzidisha watoto wa kike na kuweza kupunguza watoto wa kiume? Fahamu kwamba mwanamke ni mtu mwenye thamani kubwa sana, bimaana tunamchukulia kama ndiyo mama, na ubora wa mwanamke ana nafasi 3 ya ubora kati ya mwanamume. Kwa hiyo ukizidisha idadi ya watoto hawa wanne wa ambao ni wa kike, alafu jinsia ya kiume ukachukua watatu, inakuwa kuna ubora ambao unaupata. Lakini haikufungi kusema kwamba ukizidisha labda watoto wa kiume wakawa 4 au wa kike wakawa watatu, basi labda utakuwa umeharibu utaratibu. La, au labda ukasema nichukue wa kiume watupu ambao ni idadi ya 7, basi labda utakuwa umeharibu utaratibu. Hapana, ni katika ile hali tu ya uboreshaji. Kikubwa kinachozingatiwa zaidi ni wewe kuweza kupata idadi ya watoto hao na uhakikishe kwamba hao watoto wawe ni yatima. Na yatima nao wamegawanyika. Kuna mtoto ambaye anakuwa amefiwa na mzazi mmoja na kuna mtoto ambaye anakuwa amefiwa na wazazi wote wawili, sawa. Na hapo napo kuna ubora unaotofautiana kati ya yule aliyefiwa na wazazi wote wawili, kunakuwa kuna ubora zaidi, na yule ambaye amefiwa na mzazi mmoja anakuwa na ubora wa wastani kuliko huyu ambaye amefiwa na wazazi wote wawili. Lakini wote ni nini? Wote ni bora, hapo nieleweke, sawa. Ila ubora unafanyaje? Ubora tu unazidiana. Sasa kiujumla kwamba tuangalie tu kwamba tumewapata watoto yatima ambao ni idadi ya 7. Utawatumiaje hawa watoto katika jambo lako ili uliweze kuwa jepesi, kama ni jambo lako zito kupatikana wepesi? Namna ziko nyingi sana, ila mimi pia nitakuchambulia kwa namna kadhaa tu ambazo nitakazokuwa nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kuzizungumza katika darasa letu la leo. Namna ya kwanza, unaweza kuchukua hawa watoto yatima. Baada ya kuwachukua hawa watoto yatima, ukawapa chakula kama swadaka. Si tumeelewana? Ukawapa chakula kama swadaka, bimaana kama unakuwa na nafasi ya nyumbani kwako Ukaenda katika vituo vya ulezi kwa watoto yatima, umeona, au katika majumba ambao wanalea watoto yatima, ukaenda ukawachukua. Au vile vile pia hata mtaani ukaanza kuwatafuta nyumba hadi nyumba, ukakusanya hawa watoto yatima, na baada ya kuwa umekusanya hawa watoto yatima ukaja nao nyumbani kwako, sawa, ukaja nao nyumbani kwako, ukawa umewaandalia chakula chenye kuwapendeza. Mfano labda umewapikia pilau na nyama, umewapikia ubwabwa na maharage, umewapikia roast ya ndizi na nyama, chakula ambacho kitachokuwa kimewavutia wale watoto. Utawapa ile swadaka kula, na baada ya kula basi uhakikishe kwamba hao watoto wanakuombea dua, bimaana kwamba unawaambia mimi na jambo langu kadha wa kadha ambalo linanitatiza, basi naombeni kwa baraka zenu, niombeeni dua. Vile vile kingine ambacho ni cha kuzingatia pia ni umri au rika. Inapendeza zaidi kwamba umchukue mtoto yatima ambaye hajabaligh wala kuvunja ungo, inakuwa inapendeza zaidi kwa kwamba anakuwa na umri wa chini kabisa mpaka juu, huku labda ameishia umri wa miaka 13, 12, inakuwa inapendeza zaidi. Ila ukishachukua umri wa miaka 18 kunakuwa kidogo kuna changamoto, kwa sababu tayari huyu kashavunja ungo au kashabaligh, kwa huenda kuna baadhi ya mapungufu au udhaifu wa kibinadamu tayari ashaanza kufanya, umeona, yani kuna madhambi ambayo pengine yashaanza kuyatenda. Sasa karama na ile kubri ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa watoto yatima huenda ikawa imepungua juu yake. Lakini ukimchukua mtoto ambaye ni bado ni mdogo, sawa, bado ni mdogo, ambaye hajavunja ungo wala kubaligh, kwa hiyo hajawa na mizigo mizito sana ya madhambi, hajakusanya vitu vizito vyenye kumharibia hiyo kubri au karama ambayo Mwenyezi Mungu aliyompa huyo mtoto yatima. Kwa hiyo inapendeza zaidi ukachukua watoto wenye rika hizo. Kwa hiyo kama utakuwa sasa umeshawapata hao na ukapatia chakula, basi utahakikisha kwamba unaambia baada ya chakula, wakishamaliza kula, unaambia basi naomba mniombee dua kwa Mwenyezi Mungu, jambo langu kadha kadha, jambo langu hivi hivi linanisumbua. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo unaweza ukaifanya, au namna ya kwanza ambayo unaweza ukaifanya kwa kuwatumia watoto yatima. Namna ya pili, unaweza ukaandaa kisomo chako cha dua. Namna ya pili, unaweza ukaandaa kisomo cha dua, ukamtafuta ustadhi, shekhe, maalimu ambaye anaifahamu kusoma dua kwa uzuri zaidi, sawa, na dua hiyo iwe ina makusudio juu ya jambo lako fulani. Mfano labda una kesi, una madeni mengi, sawa, biashara zako zimegoma, upandishwi cheo kazini au unataka upandishwe, una uadui, una mabalaa, una maradhi, una matatizo mbalimbali mazito ambayo na misukosuko inayokuandama kutwa kucha katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza sasa ukawaita wale watoto yatima pamoja na ustadhi, ustadhi akakufanyia dua, na baada ya kufanya dua basi na wale watoto pia nao wakaweza kuweka dua yao, sawa, katika kukuombea jambo lako wewe, na uhakikishe kwamba katika hiyo siku ya dua unakuwa umewapikia chakula kizuri chenye kuwapendeza. Basi baada ya kumaliza kusoma ile dua, wale watoto utawaambia naomba mniombee dua, nina jambo langu zito ambalo linanitatiza au linalonisumbua. Hiyo ni namna ya pili kwa kuwatumia watoto yatima katika mfumo wa kufanya kisomo cha dua. Namna ya tatu kwa kuweza kuwashirikisha watoto yatima ni wewe kuweza kuwapa swadaka ya kitu chochote chenye thamani. Mfano labda umechukua chakula kama unga, unga labda wa ugali, unga wa ngano, umechukua labda kama ni mchele, umechukua mafuta, umechukua maji, chochote kile ambacho kina thamani, ukawapelekea katika vituo vya malezi kwa watoto yatima, ukawapelekea kule kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Kabeba mzigo wako ukapeleka kule, na baada ya kufika kule basi unamwambia yule kiongozi au msimamizi anayesimamia eneo lile la kuwatazama wale watoto, basi unamwambia naomba watoto hawa niombee dua katika jambo langu kadha wa kadha, sawa, wanifanyie maombi kwa lugha nyepesi, wanifanyie maombi juu ya jambo langu kadha wa kadha. Pale wanakuombea dua. Baada ya dua basi unafanya msafara wako kwa kuweza kurejea katika mihangaiko yako au nyumbani kwako. Kwa hiyo unaweza kubebelea kitu chako ambacho unaona kwamba hichi kina thamani na kisha unapeleka katika vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ambayo unaweza kuipata kwa kuwatumia watoto yatima juu ya kutatua matatizo mbalimbali katika maisha yako. Kuna namna nyingi ambayo unaweza ukatumia kwa kupitia hawa watoto yatima. Namna ziko nyingi sana, lakini leo nimekuletea vipengele vitatu tu.
kwa juu ya kuweza kuwatumia hawa watoto yatima. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini kama utakuwa una maoni, una ushauri au una jambo lolote lile. Vile vile kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza ukafika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Vile vile tunahitajia mchango wako kwa hali na mali juu ya kuweza kuwezesha hii chaneli yetu ya Dimmo TV. Kwa chochote utakachokuwa umejaliwa, basi namba ya mchango ipo hapa katika screen, na vile vile namba ya mawasiliano ipo katika description hapo chini, na pia katika screen namba zangu za simu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.